Nini nyuma ya pazia kati ya Gwajima na serikali? Je, Gwajima anataka kugombea urais? Angetuambia wazi ili tusiwe tunamuunga mkono Gwajima kichwa kichwa na hatujui lengo na nia yake ni nini. Je, Gwajima anataka kuipindua serikali ya Tanzania? Angetueleza mapema tujue. Ndiyo tujiulize sasa, yeye Gwajima ni nani? Ana ubavu na uwezo wa kuipindua serikali ya Tanzania? Kabla sijaelezea kwa kina Samia ni nani, hebu kwanza nimchambue Askofu Gwajima. Tuanze na yeye. Je, Gwajima ni nani? Gwajima ni askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Tanzania, kanisa ambalo lilipata umaarufu kwa miujiza ya kufufua misukule. Kama kweli Gwajima alikuwa anawafufua hao misukule, hiyo haieleweki, lakini hicho ndicho kilichompa umaarufu Tanzania. Gwajima ni nani? Mbali na uaskofu, Gwajima sasa ni mbunge kupitia chama cha CCM. Tena Gwajima ni mwanakamati kuu wa kamati ya CCM. Je, vyeo hivyo vya Gwajima ni nini ukilinganisha na cheo alichonacho Rais Samia Suluhu Hassan? Je, kwa vyeo vya Gwajima, uaskofu, ubunge na mwanakamati wa kamati kuu ya chama tawala CCM, cheo hicho cha Gwajima au vyeo hivyo alivyo navyo Gwajima vinamtosha kuipa serikali siku 10 wafanya anavyotaka yeye, la sivyo atasema? Ukweli ni kwamba Gwajima hana jipya la kusema la kuishtua serikali. Kwa hiyo kauli yake ya pili imekuja na mapungufu mengi, kama mtu aliyetaka kuomba msamaha serikali na haombi, kama mtu anayetaka kuwaomba waumini wake msamaha kwa kuwakosea, wao wanamfuata kichwa kichwa, hawajui lengo la Gwajima ni nini, lakini hawakuwaomba msamaha. Sasa Rais Samia Suluhu Hassan, ukitaka kujiuliza yeye ni nani, yeye ni rais wa Tanzania kwa sasa. Hata tunapoelekea kwenye uchaguzi, wabunge wote wataachia ngazi ya ubunge ili wakaombe tena kwa wananchi kupigiwa kura. Lakini amiri jeshi mkuu bado atabaki kwenye cheo chake, na amiri jeshi mkuu wa majeshi yote Tanzania ni Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye sasa ndiyo kiongozi mkuu wa serikali ambayo Gwajima ameipa siku 10 ifanye anavyotaka au yeye atasema. Sasa kauli hiyo ndio imenifanya kidogo nimuone Gwajima kama kachanganyikiwa au hajui asemalo. Maana ukiwapa serikali siku 10 wafanye unavyotaka wewe, la sivyo utasema, serikali inaweza ikangojea useme, kwa maana ya kwamba itakataa kufanya ulivyosema wewe Gwajima, alafu ione utafanya nini ama utasema nini. Ukweli ni kwamba haki ya Gwajima kujieleza na kusema haijafikia mahali pa kuipa serikali siku 10.
Gwajima hana uwezo huo, na kwa hesabu za haraka haraka tunaweza kusema Gwajima anaropoka tu. Wewe una maoni gani?